Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, kama vile unavyojua ya kuwa Big Brother leo wanacheza pamoja na timu inayojulikana kama West Side inayopatikana hapa maeneo ya Kakuma Town. Watamenyania katika uwanja wa Kakuma Field hapa maeneo ya Kakuma Town. Nami niko hapa kuhakikisha umepata update zote zinazohusiana na mechi hii ya leo. Kwa mara nyingine tena Big Brother inavyokuwa kabisa, mimi na desturi yao. Napenda jinsi vijana wanavyojituma sana kuhakikisha talanta zao zinajulikana. Nami niko hapa kuhakikisha wewe kama ndugu msikilizaji pia mtazamaji umepata mechi hii ambayo itakayopatanisha Big Brother pamoja na West Side hapa maeneo ya Kakuma Town. Endelea kunifuata muda ambao sio mrefu wataweza kukutania hapa uwanjani. Na ndugu mpenzi msikilizaji, kama vile nimekuambia kwamba niko katika uwanja huu wa Kakuma Field Mix ambao kabisa lengo ni kupata updates zinazotokana na mechi hii ambayo iko hapa maeneo ya Kakuma Town. Kumbuka ni Big Brother wanacheza na timu ya West Side FC. Na hapa kando yangu naona uongozi wa Atosifa uko tayari kabisa na kuambia kuwa mechi hii imehudhuriwa na tabaka tofauti kutoka watu mbalimbali, kumaanisha kuwa ni timu ambazo zinajulikana. Ukihakikisha au ukiangalia katika maeneo ya Westside United katika maeneo ya Kakuma Town pamoja na Big Brother kutoka upande wa Kakuma kambini. Naam, hapa nimeweza kumuona maneja wa Atosifa na pia na mimi ningependa kuweza kumuuliza yeye kama mtu ambaye anayesupport vipaji vya vijana. Naam, kwa majina naitwa Michael, labda wewe ndugu yangu.
Naitwa Joshua Juma, mkurugenzi msimamizi wa kituo cha Sifa FM hapa Kakuma. Na leo hii niko hapa kwa minajili ya kuhudhuria hizi ngarambe ambayo inaendelea hapa, michuano ambayo imeleta vijana pamoja kama njia mojawapo ya kukuza talanta katika eneo hili. Yeah.
Ni bahati nzuri kuona mtu kama wewe ukihudhuria mechi hii kwa sababu huwa inaleta matumaini kwa wale vijana ambao wako na vipaji, wakiona watu kama nyinyi mnakuja kuwasupport kwa kuwaangalia na pia kuweka comment katika mpira wao. Naam, kuna wale ambao wangependa kujua Joshua katika mechi hii yeye anasupport upande gani?
Mimi kusema ukweli ni mwanzo mimi nimekuja kukutana na hizi timu ambazo zinacheza hapa na nimekuja kuangalia jinsi wanacheza na hivi kituo ninachosimamia ni kituo ambacho kimeanza juzi kuangazia michezo ama spoti na talanta katika eneo hili na nimekuja kuona kile kitu ambacho wanafanya kisha baada ya hapa nitakuwa ninawajumuisha uongozi wa hizi timu zote mbili pamoja na timu zingine ambazo ziko katika eneo la Kakuma na haswa timu ambazo zinapatikana kambini. So kukuja kuwaweka katika hali ambayo tunasema kwamba uongozi huo tukuje tueneze talanta hizi hadi katika vyombo vya habari kama njia mojawapo ya kuweza kueneza talanta hizi zitoke Kakuma ziende katika viwango vingine. Manake utapata ni kwa nini mchezaji acheze hapa na atoke hapa na aende alale nyumbani wakati ambapo kuna timu ambazo ziko kule nje na zingependa kupata wachezaji wenye vipaji. Na ikumbuke kwamba katika ngarambe hii ninapoangalia wachezaji wako hapa wenye haiba ya juu ikiweza kulinganishwa na sehemu zingine ambazo nimetembea kama West Pokot, ikiweza kulinganishwa na sehemu kama Trans Nzoia, licha kwamba tunajua kwamba mpira huko Western na Nyanza, lakini hata katika eneo hili tuko na vijana ambao wanaweza wakakuza soka vizuri sana na kwenda katika viwango vingine vya juu. So ni vizuri, wito wangu ni kwa viongozi, mashirika iweze kukuza talanta za hawa vijana na iweze kuhakikisha kwamba vijana hawa wametoka sehemu hii hadi sehemu nyingine. Yeah.
Naam, nimesikia kabisa uko na ndoto kabisa, ndoto ambazo vijana wengi wanatamani pia kuzisikia kwako, na kwa mfano kama hii ambayo umesema ya kuwa uko hapa kuhakikisha baina ya vijana au timu hizi zitakuwa pia zikipata nafasi katika kituo cha Atosifa pia kuweza kuongelewa na pia kuweza kufanyiwa mijadala kuhusiana na michezo. Naam Joshua, hapa Kakuma tusipotaja Kakuma kambini au Kakuma hapa maeneo ya Kakuma mjini, kuna watoto wengi ambao wako na vipaji lakini mara nyingi wanatamani pia kupata vituo vikubwa kama Atosifa ili na wao waweze kupata yale mahojiano. Je, mtu ambaye akitaka mahojiano kutangaza kipaji chake Atosifa huwa mnaweza mkaribisha?
Sisi kama kituo cha Sifa FM Ato hapa hivi Kakuma Tulikuja kwa minajili ya kukuza tabaka zote. Iwe ni kule kambini, iwe ni hapa katika jamii ambayo imeweka wakimbizi, wote tunawakaribisha katika maeneo haya. Ni wewe tu ufike pale kituoni ama uweze kuwasiliana na vijana wangu ambao nafanya nao kazi, because I have a very capable staff that can do that. We ni kusema kwamba niko na kitu fulani. Manake utapata kama talanta ya muziki, vijana wengi hapa kambini ama hapa Kakuma, anaimba muziki anasikilizia kwa simu yake ama anasikiliza akiwa na girlfriend yake kwa nyumba.
Kabisa.
Instead ya kuleta muziki kwenye redio ndio aweze kujulikana, ndio hata watu waweze kumfollow na kujua ni nini. Manake siku hizi muziki, vipaji vimekuwa monetize, ambapo unaweza ukapata pesa, lakini sasa wao wamenyamazia. So ningependa kuomba kwamba yoyote yule ambaye anaona kwamba nina kipaji na kipaji hiki naweza nikakipeleka wapi, naweza nikakipeleka kwa redio, yeye hakuje. Sifa FM Ato 101.1 hapa Kakuma iko tayari kukupokea na itaweza kukupatia airtime. Inaitwa free airtime. Itakupatia nafasi uweze kujiuza. Sio lazima ukuwe na hiyo pesa. Wacha tukuze vipaji, pesa itakuja baadaye. Yeah.
Na ndugu mpenzi msikilizaji pia mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa kituo cha Ato Sifa maeneo ya hapa Kakuma mjini. Naam, kama vile ambavyo unavyoendelea kutusikiliza na kututazama pale, ameongea mambo mengi ambayo wewe kama kijana ambaye uko na kipaji na umekosa msaada wowote ambao pia unaweza jifunza kupitia kwake. Nami niko hapa kama mtangazaji wako mwaminifu Michael kuhakikisha kabisa Creative Arts TV tunakuletea update kama hizi ambazo ni update za kutosha pia, na unaona kuwa kabisa mechi hii kupata watu kama hawa wanaohudhuria pia ni njia moja pia ya kuweza kupromote vile vipaji ambavyo vya watu ambao wako wanacheza hapa. Naam, Joshua, neno la mwisho kwa watazamaji wanaotutazama pale.
Neno langu la mwisho ama wito wangu ni kwamba wacha tujitokeze kwa wingi, tukuje tushangilie vipaji. Tunapojitokeza kwa wingi ndiposa vijana hawa wanapata morale na hata ya kucheza vizuri tena zaidi. Na kisha mwisho kabisa ni serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na mashirika yote ambayo yanafanya kazi hapa. Wacha tuinue talanta na vipaji vya vijana hawa kama njia mojawapo ya kuweza kuimarisha jamii katika siku za usoni. Na wacha tutumie michezo kuleta amani kampini pamoja na hapa katika maeneo ya jamii ambayo imeweza kuweka ndugu zetu wakimbizi, tuwalete pamoja. Manake tunapotumia michezo tunaleta amani, tunaleta utangamano, na hakutakuwa kwamba huyu alitoka taifa fulani na huyu ni wa taifa fulani, lakini michezo itatuleta si pamoja. And that is why unaona hata katika uwanja huu siku ya leo wanaocheza au utasema huyu anatoka taifa hili, anatoka taifa hili, wamekuja kama wachezaji wa timu. So mine is to call all the national government offices, county government offices, and all organizations that are operating here in Kakuma to make sure that they uplift the talents of these young people in both in refugee community and the host community, so that to have a future generation that will be responsible in more especially kuleta kitu inaitwa integration, utangamano, itakuwa ni kitu cha muhimu tena zaidi. Thank you.
Naam, kwa wale vijana ambao mko na vipaji, somo ndo hili na bahati ziko hapa. Ato Sifa imeweka wazi ya kuwa ukiwa na kipaji edha cha kuimba, edha cha kucheza au kipaji chochote ambacho unaona pia kinaweza kusaidia katika maisha yako, Ato Sifa iko pale kuweza kuhakikisha pia naye inakupromote kama vile tumesikia kutoka kwa mkurugenzi. Na pia kitu ambacho pia ambacho tunaweza jifunza pale, ameweza kutoa wito pia kwa mashirika ambayo yanayohudumia wakimbizi na pia mashirika ambayo yanayosaidia vijana kuweza kuitikia kabisa, kuweza kuhakikisha wamesaidia vijana ili na wao waweze kuwa na wito kama huu. Naam, usisite, usisite, endelea kufuata, nami niko hapa kuhakikisha pata update kila kunapo kucha. Ni mimi mtangazaji wako Mike Brown, naye kuhakikishia update hizi unazipata kwa urahisi. Asante sana.
KTV, creative to all the nations.